Sitaki pombe tena kwenye maisha yangu.
Imekufanyaje hiyo pombe?
Nilikuwa Morogoro weekend hii.
Of course.
Niko Morogoro bwana, tuko na Edo.
Aha.
Tumeenda kupiga vyombo kama ilivyo kawaida.
Aha, wazee watungi.
Nimerudi hotelini kuja kulala.
Mm.
Usiku nataka kwenda washroom.
Aha.
Si nimelala?
Aha.
Yaani niko kama nilivyozaliwa.
He.
Nataka kwenda, si niko peke yangu, kwani kuna shida gani?
Aha.
Nataka kwenda washroom.
Eh.
Sasa lile wenge la vitu vilivyopo kichwani, wakati wa kufungua mlango naenda washroom, kumbe nimefungua mlango wa kutoka kwenye korido.
Mm. He?
Halafu sinafunga sasa nikiwa washroom, ule mlango ukajibana
Eh. Pa. Ukabaki.
niko chukuchuku kwenye korido.
Uka.
Sana shanga, mbona washroom siioni hapa? Niko naangalia angalia hapa, nikasema akili zinarudi sasa kwa mbali.
Eh.
Niko kwenye korido, niko peke yangu, nahitaji msaada.
Huo msaada ukiwa hivyo hivyo chukuchuku.
Namfuata dada reception, anakimbia.
Mm. Hata ingekuwa mimi.
Najaribu kila ninayemweleza, hata wale vijana wa kiume pale, unajua kama unaona umechanganyikiwa vitu.
Wala pombe hizo.
Sitaki tena pombe. Sitaki.